Salamu. Leo ni Jumamosi, Oktoba 23, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema matunda ya midomo yetu ni maneno. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 2, nalo linasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kana kwamba ni ng'ombe. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 inatuambia kwamba sisi ni mawe yaliyo hai, tumejengwa tuwe nyumba ya kiroho, ukuhani mtakatifu, kutoa dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Dhabihu hizo si zile tena za mafahali na ndama zilizotolewa katika madhabahu ya shaba, ni matunda ya midomo yetu. Waebrania 13 mstari wa 15 inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Matunda ya midomo yetu ni maneno, kama inavyoonyeshwa katika mstari wetu wa msingi. Muundo wa lugha ya Kigiriki ya kutoa shukrani ni homologiology, na inamaanisha kufanya maungamo. Kwa hiyo tunafanya maungamo, maana yake ni kuzungumza maneno ambayo yanatoa shukrani kwa jina lake. Kwa mfano, unasema, Baba, wewe ni mkuu kuliko yote. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Umejaa neema na fadhili, mwenye upendo wa milele, mwaminifu na umejaa kweli milele. Mungu mwema sana, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na kushukuru kwa upendo wako, ukuu wako na fadhili zako. Huko ni kutoa sadaka ya midomo yetu. Huko ni kufanya maungamo ya ukuu wake, nguvu zake, upendo wake na fadhili zake na kazi zake na huduma yake katika maisha yako. Haya matunda ya midomo yetu ambayo ni maneno tunayotoa kama dhabihu na sadaka, lazima yafanywe kwa kuendelea, kama vile makuhani wa Agano la Kale walivyofanya. Biblia inatuambia kile ambacho makuhani hao walikuwa wakifanya. Wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo, na kumtolea Bwana sadaka zote za kuteketezwa katika siku za Sabato, za mwezi mpya na za sikukuu zilizoagizwa kwa hesabu kadiri ya agizo lake, daima mbele za Bwana. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23 mstari wa 30 na wa 31. Katika Agano Jipya, kwa maneno yetu tunatakiwa kutoa dhabihu za kiroho bila kukoma. Unaweza kulifanyia mazoezi hilo hata sasa. Kwa moyo uliojaa shukrani na sifa, fanya maungamo ya jinsi alivyo mkuu na jinsi jina lake lilivyo kuu, lisilofananishwa na kitu chochote. Toa dhabihu za sifa kwa ukuu na utukufu wake. Tukuza ukuu wake na abudu jina lake takatifu. Kumbuka, hakuna mwingine kama yeye, kwa kuwa ufalme ni wake na mamlaka yote milele na milele. Maombi. Na kushukuru mbarikiwa Baba kwa ukuu na wema wako. Wewe peke yako ndiwe Mungu wa kweli na wa hekima, unayetawala na kumiliki katika yote yanayowahusu wanadamu. Ni wewe uliyejaa baraka na mwenye enzi kuu. Kwako Bwana kuna utukufu wote, heshima, ukuu wote, mamlaka na sifa, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 2, tafsiri ya Amplified Classic inasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema na kutupokea. Na hivyo ndivyo tutakavyotoa sadaka za midomo yetu, shukrani zetu, ili kwamba iwe kana kwamba ni ng'ombe zilizotolewa dhabihu na kufanya maungamo ya midomo yetu. Na pia katika Waebrania 13 mstari wa 15, tafsiri ya Amplified Classic neno linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, Na wakati wote tukitoa dhabihu za sifa, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake, kwa shukrani na ukiri wa shukrani na sifa. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.